Inawezekana kabisa ukawa una plani za kununua AC, yani air condition hivi karibuni, lakini kama hujafanya maamuzi hayo ni vizuri sana ukalifahamu hili. AC ni kifaa kama kifaa kingine, ina maana zipo tofauti tofauti kulingana na lengo lako au jengo lako lilivyo au mazingira yako yalivyo, na ili uweze kutambua AC yanayoendana na mazingira yako. Mimi naitwa Odessa na hii ni Odessa Electrical Technology. Katika kampuni yetu ya Lifetime Store tuna aina mbalimbali za AC, air condition. By the way, ziko aina nne za AC. Kuna split, wengi wanaita wall mount, ipo pia cassette, wengi wanaita ceiling, kuna ambao wengine wanaita floor standing, zile ambazo za kusimamisha. Kuna wengine wanaita duct central. Nitakufahamisha zinatumikaje hizi ili uangalie eneo lako linahitaji kiasi gani air condition. Tuanze na aina hii, aina ya kwanza ambayo inaitwa split unit. Of course wengi wanaita wall mount kwa sababu ya ufungaji wake wa ukutani. Hii unaweza kutumia hata eneo la kawaida kwa matumizi ya nyumbani, hata eneo kubwa pia. Itaamua tu ufunge system gani. Hii of course inakuwa na component mbili kwa maana ya ndani na nje, na muunganiko wa hizo component mbili, door and outdoor, yani indoor and outdoor. Na hii ni inaitwa ya pili, inaitwa ceiling, wengine wanaita cassette, na yenyewe haifungi ukutani, inafungwa ndani. Unaweza kuassume ndani amna ya upepo unavyoshuka chini. Hii of course ina component mbili, ya nje na ya ndani, lakini inashauri sana kwa matumizi ya nyumbani, labda tu una jengo kubwa, mara nyingi inatumika kwa matumizi ya kibiashara, matumizi majengo makubwa kama hoteli, ofisini. Nzuri sana ukafanya chaguzi ya hii ya AC kwa sababu ya jinsi na ambavyo inatoa hewa nzuri kwa ukubwa. Aina ya tatu ni hii ambayo tunaita floor standing AC. Maeneo, unajua yako maeneo ambayo structure yake una support kufunga AC juu au kwenye ukuta au kusimamisha, kwa sababu hizi hapa ni zile za kusimama za floor. Zipo aina mbili, portable AC hii huwa inahamahama, unaweza kuitumia hata kwa matumizi either event hata nyumbani. Na hipo hii ambayo ni completely floor standing AC. And ipo na aina hii ya mwisho kabisa inaitwa duct central, wengi wanaita central air condition. Hizi kwa maeneo ambayo ina population ya watu wengi, hii inahudumia vizuri sana. Inaweza kufunga kwenye halls na ikawa kwenye majumba la sinema labda pia unaweza kuifunga hii hapa. Inatumia system moja kupeleka kiyoyozi kwenye jengo zima, lakini pia inatumia remote moja kucontrol kiwango cha joto katika jengo zima. Hii only unaipata kwenye duct air condition. Kitachotoa maamuzi ni aina gani ya eneo uko nalo na ukubwa kiasi gani, dogo kiasi gani, ili wewe uweze kuchagua AC gani katika matumizi hayo rasmi. Inaweza ni split, inaweza ni cassette, lakini pia inaweza kuwa ni duct au labda unahitaji floor standing AC, kwa maana ni iwe ni portable au hii ni complete floor standing AC kutoka dukani kwetu kwenye kampuni ya Lifetime Store. Leo tulikuwa na hili na hisi umefaidika sana. Comment drop yako, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini. Sisi ndo wakali wa kuuza air condition. Karibu sana.